Naam, karibu tena. Nilikuwa najaribu kupitia baadhi ya rafa hapa ambazo mmeziwasilisha, naona zinaingia kwa wingi. Lakini tukielekea kwenye makala ya Kikwetu ni kwamba sanaa ya ufinyanzi wa vyungu na bidhaa nyinginezo ikiwemo imekuwepo tangu jadi miongoni mwa jamii ya Wajomvu wanaoishi magharibi mwa kaunti ya Mombasa. Ni sanaa ambayo imekita mizizi miongoni mwa wazee wa jamii hiyo, huku wakijivunia utamaduni huu unaoendelezwa kupitishwa na kupitishwa kupitia kizazi kimoja hadi kingine. Ali Manzu basi alipata fursa ya kuizuru jamii hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo kuhusiana na ufinyanzi wa vyungu.
Ni kazi ambayo kina mama hawa wa kikundi cha utamaduni wa jamii ya Wajomvu wamekuwa wakiifanya kwa miaka sasa, huku ikiibuka kwamba ilianza karne nyingi zilizopita. Wao hujivunia ufundi huu wa kufinyanga udongo ili kupata vifaa mbalimbali vya kutajika, huku wakidai kurithi mbinu za kufanyia kazi kutoka kwa nyanya zao. Baadhi ya vifaa wanavyotengeneza ni chetezo, vikaango, mitungi ya maji, vibiti miongoni mwa vingine.
Udongo tuupata hapa petu chini mwingine, na mwingine tuupata Kisauni, mbele ya Kisauni Mwakirunge, ndio endako mvulana mwingine huenda akatutwalia tukaja tukanunua siwe hapa, na huu twatimba wenyewe hapa.
Ufinyanzi wa vyungu ni kitu ambayo ni kama mila yetu, hiyo ni alama yetu ambayo mjomvu yoyote yule ambaye yuko mahali popote pale ni lazima awe amepitia, na twajivunia sana.
Shughuli hii huanza kwa kuchanganya aina ya udongo na mchanga maalum, kisha kumwagiwa maji ili kuulainisha, tayari kwa kazi ya kufinyangwa. Nyanya Ndia Kuu Mwidadi anaelezea jinsi wameitegemea kazi hii kutoka enzi za mababu zao.
Asalala kitambo sana, hata nakuwa dakika hii tangu naweza kuvifanya 10, sasa nafanya vitatu tu, moja, mbili, tatu
Kwa siku.
Kwa siku. Ama nakuwa ni mtu nzima, siwezi tena.
Angalia mamangu yuwafanya na mimi nikajifundisha. Akanambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na mimi nikajifundisha nikafanya.
Pindi wanapokamilisha kutengeneza vifaa vyao, kinachofuata ni kuvikausha kisha kuvipa mvuke wa moto ili viwe tayari kutumika. Ni kikundi ambacho katika maonyesho ya utamaduni wa pwani mwaka jana kilisifika sana kutokana na vifaa vyake vya kipekee. Baadhi ya vifaa hivyo hutumika katika mkahawa mikubwa ya ukanda wa pwani na hata nje ya nchi.
Vyungu hivi ambavyo wanatengeneza pale chini mashinani nyumbani, kuwa tutaweza kuwatafutia market ya kisawasawa na mpaka ikiwezekana international market, ambayo leo tutaweza kuangalia ufinyanzi vyungu tukitafuta biashara market mzuri, tunaweza kuchukua hizi vyungu na vikaweza kutajirisha watu wetu.
Huku kazi hii ikiwa ndiyo utamaduni wanaouenzi jamii ya Wajomvu, akina mama hawa pia wanatoa mafunzo kwa kizazi cha sasa ili kuhakikisha kuwa unaendelezwa.
Utamaduni haufi, utabakia. Tukiondoka sio, kuna watoto wetu, ukiondoka watoto wetu kuna wajukuu zetu, wote tutafundisha.
Ni lazima tuone kuwa tunashikana bega kwa bega ili hii tamaduni ya ufinyanzi wa vyungu isipotee.
Kwa sasa kina mama hawa wamesalia kujivunia utamaduni huu uliojipatia sifa kwa kuvuka mipaka. Bidhaa zao zinauzwa sehemu tofauti ya nchi na hata kanda nzima ya Africa Mashariki. Ali Manzu, makala ya Kikwetu, kaunti ya Mombasa.